Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Amber Lulu na Shilole pamoja na Juma Lokole.
Yep. Sawa.
Amber Lulu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe hapa, na yeye pia anaonyesha kuchukia sana swala zima linaloitwa unene.
Wanalichukia wengi sana sasa hivi.
Amber Lulu naye amenenepa,
Ya kaongezeka sana. Kwa sababu isila, labda kwa sababu ya kuzaa, si unajua. Lakini pia Amber Lulu alikuwa na mwili toka zamani. Toka zamani alikuwa na mwili mwili ni si ndo hivyo kawaida.
lakini sasa hivi kaongezeka zaidi.
Unajua sometimes kulizika mwili mwenyewe unafikia, kuna hatua mwili unafikia wenyewe sasa unatakiwa uwe mkubwa tu. Yani unaamua tu kuchanika wewe mwenyewe bila yani haijalishi, yani unaamua tu basi mwili wako wenyewe unatakiwa uwe mtu mzima, yani uonekane kama wewe umeshakuwa ni tofauti na ulivyokuwa mwanzoni.
No matter what.
Hivyo unakuta amechanika. Kwa hiyo sasa hivi ameongezeka mpaka anajilaumu sasa. Anasema, "He, namna gani tena mimi? Mbona nimefikia ile level hii mimi jamani?" Wengi wanapenda sana kuwa na miili ya kawaida sana. Ndio maana katika vitu ambavyo nimesema nimefikiria kufanya mimi ni wanawake kutafuta gym yao na kutafuta matrainer wa kike ambao watatrain, watapungua, watakuwa na wanawake na miili safi. Nafanya hivyo, wanawake nitawasaidia sana, mtapungua, nitawasaidia.
Sasa tutakiwa wape location sasa, hata wana Together.
Nitataja, nitakuwa natembea, itakuwa ni gym ya kutembea, itakuwa ni mobile, yani itakuwa inazunguka kila sehemu. Itakuwa inatembea kila sehemu.
Kwa hiyo nawaambia kwamba zamu ya Mwanza
Sasa Mwanza tunaingia siku fulani, tutakaa pale kambi miezi 6 au miezi 3, miezi 2, mwezi mmoja, unaenda pale unalipia hela unapungua. Ni hivyo yani. Unaona si watu wengi unene unawachukiza sana. Wakati zamani mtu akishanenepa ndo ishara ya maisha mazuri ya.
maisha mazuri.
Si kaolewa ni ateswi.
Mwanetu ateswi.
Ukuta mwanamke kaolewa sehemu afu amekonda, sema yani inasemekana atakula hali, maisha magumu, cheka hivyo konda. Kwa hiyo mwanamke akinenepa, akikuta amenenepa, sema kwamba inaonekana anaishi vizuri. Maisha kwake ni mseleleko sana, ise yuko vizuri sana. Mambo ni moto, si mambo yanabadilika, inakuwa sio tofauti na jinsi ilivyokuwa zamani.
Amber Lulu anasema hivi, sikutaka unene unizidi, kwamba sitaki unene jamani, unene unazidi. Oh my God, uwe nachanganyikiwa mimi. Ndo ule usemi usitukane mamba hujavuka mto. Anasema dadangu Shilole, nisamee bure. Uwe yananikuta mimi leo. Uwe alimtukana Shilole, anaonekana
Mwambia unene umpitiliza labda nini, akamcheka. Kwa hiyo naye amejikuta anaanza kunenepa. Kwa hiyo tena anaenda huyu tena mwili wake atanenepa kuliko hata Shilole. Hata nenepa mno zaidi ya Shilole. Kwa hiyo na unene hata.
maana anaonekana mwili ni wa kupokea.
Alafu unakuta tumbo linakuwa ndo kubwa zaidi nini, yani unakuja, mbona nimekuwa hivi yani hadi nimepoteza nuru. Lakini pia mkumbuke ndo umri unazidi kwenda hivyo. Ukiona mabadiliko kwenye mwili wako yanakuja kwa kasi, ujue pia umri wako umezidi kwenda. Yaani wewe sio yule wa mwaka jana, wewe sio yule wa mwaka juzi, umebadilika na wewe pia umeshakuwa. Kwa hiyo acha zile kama ulikuwa unapiga pigo za kitoto kitoto na jinsi bado ni mdogo, hapana, umeshapiga hatua, umetoka kwenye hatua moja umeenda kwenye hatua nyingine. Jikubali hivyo hivyo. Hata kama unafanya mazoezi, kumbuka umeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo na maamuzi yako pia ya kitu uzima, umeshakuwa. Watu sasa hivi miaka 30, anashangaa tu miaka 30, mimi mbona bado mdogo sana. Tunashangaa ndo miaka 30. Juzi mama ananiambia, hivi unajua sina miaka 30 wewe? Nikashangaa sasa mimi 30, nikapiga namna gani? Mbona nimezeeka afu bado kijana mdogo sana.
Awendo unachipita miaka 30.
Ya miaka 30 sasa hivi ni mkubwa.
Aisee, kumbe bado mdogo sana.
Ya, of course kwa jinsi mtu ukiniangalia unajua labda miaka 10, 22, 26, lakini miaka 30 nipo mbona mzazi wangu nikashtuka sana akasema, 30 kumbe wewe umeenda. Na akasema na bado una mambo ya kitoto wewe. Nikasema lakini bado kweli sometimes unakuta nacheza hadi mpira nini, nasema fresh. Mtoto ya watoto zile mpira unakuta umevua mashati na watoto wadogo wadogo wale wa miaka 12 na wewe umo katikati.
Kwa kucheza mpira ni utoto.
Alafu na miaka 30 unakuja unakumbushwa unasema majukumu kweli yameshaanza kunitimba.
Na wewe hapo huna mke wala mtoto.
Hauna hata ratiba yani unajiona bado mdogo yani bado sana yani kumbe umri umeenda. Mambo ni mazito sana. Miaka 30. Tali mno. Kwa hiyo kina Amber Lulu umri umeenda, ndio maana unaona mabadiliko yanakuja kwa kasi. Usijisikie vibaya kwa kuona mabadiliko yanakuja kwenye mwili wako. Ujue ni wakati umefika wa kubadilika wewe.
Kama umeamua umekataa kubadilika kiakili, basi mwili acha ubadilike kwa lazima. Ndio maana matokeo kama hayo sasa unaanza kunenepa ghafla tu, unaanza kujichukia mwenyewe. Sema, mimi nishakuwa hivi, tena nishakuwa ovyo. Alikiba anasema kweli nimezeeka. Yaani yeye anakiangalia tu hivi sema, mbona iko hivi sasa hivi? Kweli nimezeeka. Kuna mtu nimeona pia kwa na comment sasa kwamba hivi, yaani mimi nilikuwa napiga picha juzi nilikuwa nasema sasa hivi kweli umri umeenda. Nilikuwa napiga picha juzi naangalia hivi nakosa mpaka picha ya kuposti, namwambia mume wangu umri umeenda, akaniambia umeshazeeka sasa hivi, tofauti na kipindi tunaoana. Kwa hiyo na Alikiba the same wao, ukiona tu umebadilika yani unajua kwamba kweli sasa hivi nuru imepotea. Umebadilika, umekua, umeenda kuwa mtu mzima.
Mbona kina Zari wenyewe wanarudi utoto sasa?
Anategemeana pia na mwili wa mtu afu na maisha anayoishi. Maisha anayoishi, maisha ya hela, mtu unaona hauna shida, hauna stress, ni vitu kama hivyo. Lakini wengine hapa hela kupata tu changamoto, lazima kuzeeka inakuwa ni speed sana, afu mwili wako pia unaruhusu kubaki hivyo kwa kijana au ndo umri unakuita njoo, unakuita njoo kwetu kwenye uzee.
Juma Lokole akaja akasema kwamba vita ya unene imeanza.
Mashindano ya unene.
Za kwamba ulijua uzazi ni rahisi rahisi, ukizaa ndio utaona mwili wako sasa kama una afya au pangu pakavu.
Okay?
Ukizaa ndio utajua afya yako.
Utajua
Kwa hiyo maana yake inaonekana wanawake wengi wakizaa mwili wake zinajikubali.
mwili inajikubali na kuwa ya inaonekana kabisa. Kwamba wewe kama mwili wako ni wa nini wanasema nini goi goi. Ukishajifungua unabaki vile vile, sema wewe hunaga mwili.
Huyo anasema kwamba Juma, upo msibani lakini unawaza umbea tu kaa. Kwa sababu kwamba unene saa nyingine ukichoma sindano za uzazi wa mpango utanenepa sana. Solution tumia karenda au kijiti.
Okay.
Nasikiaga hii pia sana hii.
Zile sindano za uzazi wa mpango zinasababisha tena kunenepa eh?
Za uzazi wa mpango. Na vijiti pia sijui.
Okay. Kuna wale wanaweka vijiti tena nini kuzuia. Lakini pia ni kwa sababu unajua mtu anaweka vijiti ni sababu ya kukuta hata mwanamume wake anatamaa tamaa sana. So unajua yani bila yani mwanamke anahisi labda kwenye siku za hatari anashindwa kumzuia mume wake, anabidi kwa sababu ni mume wangu huyu, acha tu ni shangaa watoto wanabebana hivi yani. Kaeni kadogo na miezi 6, kengine kana miezi 2. Kwa inakuwa ni changamoto sana.
Sasa leo tumapacha.
Sasa mbona
Ushafika sehemu kadhaa, watoto wapacha eh? Sasa wadogo.
hamna, anamzidi miezi 8 sijui. Kama yani hivyo tu kama kwa Zari.
Kama anamzidi miezi 8 maana yake ni kwamba alibeba mimba angali bado yule mwingine yumo tumboni.
Yani yani bado ana mimba, ameshazaliwa kidogo hapa mimba, amezaliwa sana mwezi mmoja.
Kwa hiyo wanashika mimba wamezaa mwezi mmoja.
Ya, kwani Zari mbona tofauti sana ndogo tu yani na Tiffah.
Nitifahamu.
Yani ni huyu hapa na bado ni kidogo ana mimba.
Mwaka hujafikisha.
Hajafikisha mwaka. Kwa sababu ana miaka, huyu ana miaka 6 na miaka 5. Kwa hiyo mimba sio ukipiga pale kwenye mimba, huyu alikuwa na umri gani mimba ikapatikana, unaona kabisa ilikuwa bado mdogo.